Ni aje kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena sisi tunakuletea zile update kali kali sisi headline kupitia kwenye mitandao ya kijamii, au sio bwana? Ai, endelea kuwa na sisi. Bwana, leo hii ilikuwa ni jana, umeona bwana, jana muda usiku usiku mida fulani hivi nilipata ujumbe kutoka kwa Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi kwamba yuko njiani anaelekea pande za Marekani, New York City, kwenda kwenye mishe ya BET Award, au sio bwana? Bwana, usisahau kumpigia kula Mnyamwezi wetu, ndugu yetu, umeona bwana, msanii wetu kutoka Bongo TZ Bongo, umeona bwana, anawakilisha vizuri Tanzania kwenye tuzo hizo ambazo wasanii wengi wengi ambao wanagombania kutoka Afrika na nini, ila kwa upande wa Afrika Mashariki tunawakilishwa na yeye Rayvanny, au sio bana? Endelea kuwa na sisi. Sasa leo tukaona tukuletee hii hapa nyingine ambayo ni kali sana, ambayo jana kwenye pindi la XXL likiongozwa na Mnyamwezi Perfecto pamoja na Dozen Adam Chombo pamoja na Kenneth na GQTV Online tulikuwa kwa pembeni tunashughulikia hayo mambo, au sio bana? Diamond Platnumz anafunguka na sisi, anapiga story na sisi kuhusiana na ile korabo ambayo watu wengi walikuwa wanafikiria korabo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo wakasema tunasubiri ile korabo lidondoke basi kama vipi, umeona bana? Lakini Diamond Platnumz anapiga story na sisi na anafunguka na kudai kuwa korabo inayokuja sasa hivi ni ya Harmonize pamoja na Young Killer, umeona bana, ndio korabo ambayo inayokuja. Kwa hiyo watu wa get ready kusubiri korabo hiyo idondoke hivi karibuni, au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi GQTV Online, ndio tunakuletea more update zingine zingine kali kama hizi hapa za kijanja ambazo town zina headline sana, huwezi kupata sehemu yoyote, lazima GQTV Online ndio sisi tunakuletea hizi update, umeona bana? Ai, bana, story ya pili leo, story ya tatu tunaenda kumcheki huyu ni Alikiba, umeona bana, hapa ni Alikiba, King Kiba. Bana, leo post ya meneja yake Alikiba imekuwa gumzo sana, ni baada ya kuona Diamond Platnumz ameanza kuachia ngoma zake, umeona bana, ngoma ameachia ngoma alomshikia Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, umeona bana, na machupa machupa mengi. Bana, meneja wa Alikiba ameposti picha yeye na Alikiba wako Coke Studio Kenya, umeona bana, aliandika tu mkimaliza kelele mseme tuwaletee msiba. Yani ina maana kuwa kelele za Diamond kutoa ngoma na nini, wakimaliza waseme tu na wadondosha labda mzigo mwingine. Ai, hivyo design kama watu walianza kupanic kwamba kwa nini meneja tena umeanza tena biashara hizi na nini, kwa sababu hayo mambo tulikuwa design kama tushamaliza na nini, umeona, bado meneja unaendeleza. Ai bana, usisahau kusubscribe hapo chini kwa more update zingine zingine kali kama hizi hapa za kijanja, au sio bana? Ai, endelea. Bana, leo katika update nyingine ya nne ambayo ya mwisho na kwenda Mnyamwezi GQTV Online naenda kufunga nayo, au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi. Bana, leo tunaenda kumcheki Mnyamwezi anaitwa Jux, mzee wa African Boy, umeona bana? Mzee wa African Boy. Sasa kama utakumbuka vizuri, kama wiki mbili nyuma nilishawahi kuletea story ya Jux kumaliza chuo. Bana, leo Jux anakukaribisha kuona picha zake ambazo finally chuo amemaliza pale nchini China, Macau. Umeona bana? Kwa hiyo Jux so soon ana get ready Bongo TZ. Tunakuja kupiga story naye mbili tatu, amejifunza nini pale China, alienda kuchukua kitu gani na nini. Ai, endelea kuwa na sisi GQTV, ndio tunakuletea more update zingine zingine kali ambazo town zina headline.